Wananchi wa kijiji cha Kibumbwi katika mkoa wa Kaskazini Unguja kwa mara ya kwanza wanapata huduma ya umeme kutoka miaka kadhaa tangu kuasisiwa kwa kijiji hicho. Mbali na hilo, ila bado wanasubiri huduma ya barabara, maji, afya na elimu ambazo bado ni kikwazo kwao. Ni neema sasa kwa wakazi hawa baada ya ziara ya makamu wa pili wa Rais Hemed Suleiman Abdullah kufanya ziara hapa na kuamuru kupatiwa huduma zote muhimu kwa mahitaji ya jamii. Siku chache baada ya kauli hii, shirika la umeme Zanzibar ZECO wanafika kijijini hapa na kutoa elimu ya matumizi ya umeme baada ya shirika hili kufikisha umeme kijijini hapa.
Tumekuja kuwapa elimu kwanza wao wajue namna gani ya kuweza kuunga umeme, taratibu zile, lakini vile vile hata wakisha kupata umeme namna gani waweze kutumia vipi, wachukue tahadhari katika hili umeme, swala zima la umeme, lakini mbali na hilo kuweza kuwa walinzi wazuri wa miundombinu hii ya umeme.
Hili ni suala kubwa sasa kwa wakazi wa kijiji hichi kilichotoa sura ya kujitegemea kwa miaka kadhaa. Wamekuwa na shauku ya kuuliza maswali na kutoa shukurani zao kwa hatua iliyofikiwa.
Alisema yeye anatumia kisu chenye ncha kali kwa ajili ya kuchomeka pale kwenye switch kwa ajili ya kuweza kuchaji simu yake. Bwana Ali, unachofanya wewe ni kosa kitaratibu, kwa sababu pale kwenye switch panakuwa pana umeme na pale kwenye ile earthing ambayo unakuwa unaweka kisu pale ili kile kibati kiweze kushuka chini, alafu ile switch ipate kuingia zile pini mbili, lile ni kosa, unahatarisha maisha yako, unaweka rehani.
Tunakotoka tulikuwa tuwa mbali sana, kwa sababu hali yetu umeme hakuna ilikuwa, lakini hivi sasa umeme tushakuwa nao. Kwa hivyo tutaifanya hii fursa iwe nzuri zaidi kwamba tuitengeneze majumba yetu, tutile ndani ya umeme, tutile umeme.
Nashukuru Mungu kwa kutujalia kufikisha umeme huku na kuja kutufundisha, yani kutusomesha.
Tutafaidika na mambo mengi kabisa. Kwanza kuhusu maji, kuhusu kilimo chetu, tutakuwa hatuhangaiki umwagiliaji, utakuwa uhakika na maji yetu tunapata uhakika na huduma mbalimbali kuhusu huduma za umeme.
Juma Abdallah Ali ni sheha wa shehia ya Upenja ambaye ndiye anayehudumia wananchi katika kijiji hicho. Anaelezea hali ya wananchi hao sambamba na kushukuru hatua zilizofikiwa, huku akiomba wananchi hao kuwa makini juu ya matumizi ya huduma hiyo na kutaka kutatuliwa changamoto nyingine kama afya na upatikanaji wa elimu.
Mimi natoa shukurani zaidi kwanza kwa wafanyakazi wa ZECO kuja kutoa wao elimu kwanza, na mimi na wananchi walivyojitokeza, na tutazidi kujishajihisha kuelimisha zaidi, kwa sababu umeme tunajua ni moto mara moja. Kwa hivyo tutasisitiza na tutachukua jukumu kubwa la kuzidi kuelimisha wananchi wa Kibumbwi kuhusu huduma za umeme na matumizi yake. Katika suala la afya hapa vituoni viwili, ukenda Kiwengo hapungui kilomita 4 au 5, ukenda Upenja kule JKU asilimia haipungui kilomita 4 hadi 5. Na vile walivyo wananchi hapa walivyoomba kituo cha afya nao wakakubaliwa, imekuwa kitapoanza kazi kitatusaidia vikubwa sana, kwa sababu masafa ni makubwa kutoka hapa hadi kwenye kituo cha afya.
Kufikishwa kwa umeme katika kijiji hiki ni utekelezaji wa maagizo ya makamu wa pili wa rais, ambapo serikali ya awamu ya 8 bado inaendelea kufuatilia changamoto za wananchi kutoka maeneo mbalimbali ya Zanzibar. Mtazamaji wa Zinjibari TV, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibari TV, fahari ya Zanzibar.